Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo nakuletea ripoti za usajili zinazoendelea ndani ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania kwa pande mbili, ni upande wa Simba na Yanga. Kuna mchezaji mmoja kutoka Zambia anayefahamika kwa jina la Moses Phiri ambaye kwa sasa anatumikia timu ya Zanaco. Ni mchezaji ambaye kwa sasa anagombaniwa na timu ya Simba lakini pia na Yanga, kwa sababu mchezaji huyu hadi sasa anahusishwa na vilabu hivi viwili vigogo wa ligi kuu. Tukiangalia mwanzoni kabisa, Simba Sports Club ndio waliodaiwa kukamilisha usajili wa Moses Phiri na ambaye inadaiwa atatambulishwa kupitia dirisha dogo la usajili. Lakini siku za hivi karibuni Engineer Hersi Said wa GSM naye ikadaiwa ameingilia kati na kufanya umafia juu ya mchezaji huyo, kumhamisha katika lada za Simba na kumpeleka katika lada za Yanga. Anaitwa Malcolm Zumbe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo. Ameposti picha ambayo inamuonyesha Moses Phiri katika picha mbili tofauti. Picha moja akiwa ni kama upande wa Simba, picha nyingine akiwa upande wa Yanga. Na caption yake moja kwa moja anasema hivi: Moses Phiri ishakuwa gombania goli, anayemuwai ndiyo wake, hakuna hata timu moja iliyokamilisha usajili wake. Narudia tena ili tuelewane, Moses Phiri ishakuwa gombania goli, aliyemuwai ndiye atakayekuwa wa kwake, na hata hakuna timu moja iliyokamilisha usajili wake. So sio Simba wala Yanga ambao wamekamilisha usajili wake. Lakini tukipitia ripoti ya mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo Privadinho, yeye mara baada ya kuposti picha iliyoeditiwa inayoonyesha Moses Phiri akiwa anasaini kandarasi ndani ya Simba, ni picha ambayo nakwambia imeeditiwa. Aliweka caption anasema hivi: tumepokea ofa mbalimbali, lakini Zanaco iko kombe la shirikisho, hatuwezi kumwachia kwa sasa, tunasikiliza ofa zake, tutasikiliza ofa zake mwishoni mwa msimu. Wakala wa Phiri. Yeye wakala wa Phiri mwenyewe anathibitisha hilo kwamba wamepokea ofa mbalimbali, lakini Zanaco iko kombe la shirikisho, hatuwezi kumwachia kwa sasa, tunasikiliza ofa zake za mwisho msimu, wakala wa Moses Phiri. Lakini kwa taarifa ambazo nimezipata, inadaiwa kwamba Moses Phiri moja kwa moja atajiunga na Yanga, ni kwa sababu Simba Sports Club kwa idadi ya wachezaji wa kimataifa wamekamilisha. Tukiangalia hadi sasa wachezaji wengine wa majaribio wengi ni wa kimataifa, zaidi ya wachezaji watatu wa kimataifa wako wanafanyia majaribio. So kama kuna wachezaji ambao watamshawishi kocha Pablo Franco Martins, basi moja kwa moja watasajiliwa. Japo Simba inaenda kushiriki michuano ya kimataifa kombe la shirikisho hatua ya makundi, ambapo wanaweza wakasajili wachezaji wengine wa ziada ambao hawatashiriki ligi kuu ya NBC Tanzania, ila wanaweza wakashiriki kimataifa tu. Lakini bado pia niseme kwamba idadi ya wachezaji ambao watashiriki ligi kuu wa kimataifa hawapashi kuzidi kiwango ambacho kilitajwa kupitia kanuni na sheria za TFF. So ukiangalia hapa, timu yenye nafasi kubwa ya kuweza kumsajili mchezaji mwingine wa kimataifa ili aweze kuwasaidia katika ligi, ukiangalia hapa ni Yanga Sports Club. Tukiachana na upande wa Simba kurejea kwa Clatous Chota Chama, taarifa ambayo nayo ni kubwa na inayoendelea kutrend kwenye mitandao, naweza nikasema kwamba kwa sasa timu pekee ambayo ina nafasi ya kumsajili mchezaji wa kimataifa ni Yanga Sports Club. So ukiangalia hapa naweza nikasema Yanga Sports Club wanayo nafasi, tukiachana na yale mazungumzo yaliyokuwepo kati ya engineer na upande wa Zanaco na upande wa wakala, lakini pia na mchezaji mwenyewe. So 100% naweza nikasema timu yenye nafasi ya kumsajili Moses Phiri hadi sasa ni timu ya Yanga, tukiachana na Simba, kwa sababu Simba kwa sasa wamebakiza nafasi chache au hawana nafasi kabisa. Ili wamsajili mchezaji wa kimataifa, inapaswa mchezaji mwingine wa kimataifa waachane naye. Je, ni mchezaji gani ambaye wataachana naye ili wamsajili Moses Phiri? So hapa unaona wao option yao kubwa itakuwa ni kuelekea msimu ujao kuliko Yanga ambao hata kwa sasa wanaweza wakamsajili mchezaji ambaye atacheza katika ligi za ndani, ni kwa sababu ya nafasi za kimataifa ambazo wamebakiza. Lakini swala liko pale pale, bado kuna gombania goli. Simba wanamtaka Moses Phiri, Yanga wanamtaka Moses Phiri. Ni mshambuliaji wa timu ya Zanaco Mzambia. Je, ni wapi anastahili kuchezea na ni wapi akichezea atafanya vizuri zaidi, upande wa Yanga au upande wa Simba? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment au comment section. See you next time. Bye bye.